Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Hapa unalala kwa sababu ya kuchelewa kukaguliwa.
One
Yaani wakifika asubuhi wote wameshakaguliwa mpaka saa 5 saa 6 tayari uthamini ushatoka.
kwako wewe sio kikwazo hicho,
Kikwazo tunahitaji sana skana kwa sababu skana inarahisisha, na pia kuna mizigo mingine ni migumu sana. Mizigo unaweza kutoka mzigo magunia, ili ujue mpaka ndani kuna nini zaidi ni shida kidogo. Kwa hiyo skana ni muhimu sana.
na inawezekana kama unatumia skana kazi ya lisali moja masaa mawili ni dakika chache kabisa, si ndio?
Ndio.
Asante. Maana naona hii nayo imepitiwa na wakati, kubeba mzigo unashusha, na mbona mtaalamu pale anaangalia kwa simu inaweza kuchukua muda na kuchelewesha na pengine kufukuza kabisa baadhi ya wateja wakapita njia nyingine.
Kweli, inakuwa inachelewesha.
Lakini pia inaweza mtu akakwepa kodi kwa sababu anahisi kuja hapa anachukua muda mrefu, lakini akipita njia nyingine ya njia ya panya ni muda mfupi tu amefika. Kwa lazima facilitation zetu ziwe vizuri, tuwe na mazingira mazuri ambayo yanavutia wale wafanya biashara au wasafirishaji wa bidhaa zao. Sio fursa hii kutoa maelekezo kwa kamishna mkuu wa TRA lakini kushirikiana na serikali kwamba skana hiyo kubwa kwa ajili ya malori makubwa hapa Namanga iwe imepatikana ndani ya mwaka huu wa fedha. Hata kama ni kwa ile fedha ya ziada ambayo inaingia, mmevuka yale malengo, basi hiyo inatosha kununulia skana. Lakini uhakikishie manager kwamba kwa hilo serikali imelichukua, na nikuhakikishie kabisa kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha tumeleta skana hapa ya kisasa kabisa. Kwa wakati wa sasa tukawa tunafanya vile manyo, tunapakua kwanza alafu tunapakiza tena. Kwa kweli tunaweza tukapoteza fursa hii ya wateja wakatafuta alternative way, na wakati mwingine hata kukwepa ulipaji wa kodi kwa sababu labda ya usumbufu ambao wanaupata hapa. Lakini kwa umuhimu huo ni lazima tupate skana ambayo itasaidia, na sio tu msaada wa kufanya kazi kwa haraka, lakini hata usalama wa bidhaa zinazoingia nazo zitasaidia sana.
Limezungumzwa sana ni kuhusiana na swala la mashine ya skana. Mimi nakuamini na naamini kabisa kabisa kwa mwaka wa fedha 2023 2024 ile mashine itakuja. Limekuwa ni jambo lenye stori nyingi. Nimekuja hapa kamati ya bunge ya mambo ya nje wakalizungumza jambo hili kwamba litakuwa, lakini ilikuwa ni mwaka wa fedha uliopita. Haikuwa. Kikaja kikosi kazi maalum alichounda Mheshimiwa Rais cha kuangalia utendaji kazi wa Wizara ya Mambo ya Nje. Tulikaa hapa hapa ndani. Lakini swala la skana mashine, mimi na wewe ni tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ya kuongoza. Hawa tunaowasimamia wanaweza kaongea kwa wasiwasi kwamba akihudumiwa mteja kwa masaa mawili masaa matatu, wanaweza kaona kama sio tatizo sana, lakini ukiangalia dhamira ya Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa Mheshimiwa Rais, mwelekeo wa serikali ni kufanya biashara kwa haraka zaidi ili kuongeza mapato, lakini na kukuza uchumi. Mimi ningetamani gari ikija pale hata kama ikichelewa sana dakika 10 iwe imepita imeenda, lakini akija mtu na lori lake akitumia masaa matatu masaa manne offloading na kadhalika, inachukua muda mrefu zaidi, na kitu ambacho ndo hicho kwenye ile mkutano wa mnyororo wa chakula uliofanyika Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais Ruto alitupiga kidogo. Moja ya sehemu aliyotupigia ni hiyo pia kwamba ni kama vile tuna act as a bottleneck badala ya kufacilitate biashara iweze kwenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unapoondoka hapa nakuomba sana, ukienda hata mahali pengine, ukienda Kasumulo, ukienda Mtukula, ukienda wapi, lakini sisi hapa Namanga kwa maana ya ukubwa wa biashara yenyewe jinsi ilivyo, tunaomba tuangalie kwa jicho la huruma, lakini kwa jicho la kwanza, la pili na la tatu kwa ajili ya hiyo skana mashine.
Lakini naibu waziri, na kuomba mimi kama Laiza, kwa kweli mimi kwa kwenda hivi, unajua tuko two in one, tuko kuna wanayekuja huko na kuna wanaoenda. Hawa wafanya biashara wetu wanatulalamikia, sababu mimi mwenyewe yupo.
Jana nilikuwa Tunduma juzi usiku. Tunalia kuingiza, lakini kutoa, mimi simlalamiki, siwezi kumlalamikia mtu eti anayetoka hii kutoa mali huku aende wapi? Hapana, hii nchi ni yetu. Lakini nakuomba mheshimiwa, please, I take to my friend. Can you help me? Punguza hizi vituo vya kwa kuja huku, sio kwenda. Kwa sababu niambie bro, juzi askari wamelala nani matrafiki nani so hao madereva wa transit, mimi nakuja kulalamika kwa sababu ni wao wanachelewa from Ngaramtoni ya pale junction ya Ngaramtoni. Ukitoka tu 5 meters kutoka ile sheli, traffic wako hapo. Ukija Ngaramtoni traffic wako. Ukija pale juu pale redio maalum pale wapo. Na wote lazima usimame kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, ukaguliwe, na lazima azunguke gari yako aiangalie. How many unachukua muda gani? Haya, hebu niambie, katika hilo kilomita 10 ya Ngaramtoni to Roysambu unakuta na 6 checkpoint. Huyo sasa unawahi, wewe ni transit umegongea kutoka huko kuja hapa. Tunaomba, hiyo ni ombi, sio lazima. Na naomba kwanza jeshi la polisi tunahangaika nao, tunafanya kazi vizuri, na ndio maana hii boda yetu wanaipenda, ukuta jamu iko mpaka kule. Kwa kweli boda wanaipenda, na sisi viongozi hatulali. Ni kwa tu leo usiku nimeingia hapa kutoka Makueni kwa mambo ya mizani, silali kwa sababu ni madereva tu wanatusaidia na ndio wajenga uchumi. Lakini naomba na kuomba waziri, please, naomba unipunguzie hizi vituo, kwa sababu dereva anapopigwa mkono ni sharti asimame kwa mujibu wa nchi, akaguliwe. Utakaguliwa 20 minutes au 10 minutes, uende tena 5 kilometers upigwe tena mkono ukaguliwe. Na mimi nakuagizia kwa sababu zipo na wewe umepitia njia hii from kutoka njia ya nani pale Kibaoni mpaka Texas, hata kilomita 1 hamna, utakuta polisi. Ukija kituo cha Ngaramtoni unakuta polisi. Ukija redio maalum unakuta polisi. Ukija Roysambu unakuta polisi. Ukiteremka ile mteremko wa Roysambu ndio uchukue wilaya ya Longido sasa, unakuta checkpoint ya polisi. Ukija hapo unakuta Longido. Sasa hebu niambie ndugu yangu, checkpoint tumegongewa mihuri ya kuwahi wapi? Dereva anaposimamishwa kwa mujibu wa sheria, si lazima asimame. Ukija hapa unatandikwa faini, analia, atamlia zaidi ya sisi viongozi wa chama.